Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu ambaye huletwa mara kwa mara na Mwinjilisti Mkalawaya. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, nipende kukualika kwamba unapofuatilia vipindi hivi, mwalike Roho Mtakatifu ili akuongoze uweze kuelewa kile kinachoelezwa. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Kabla tujaanza tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu unatupenda. Tunahitaji kujifunza kupitia neno lako takatifu. Utufundishe, utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 8, inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie kichumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, tutendee nini basi? Je, uombee neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nitakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu, wakati utakubalika, utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Mpendwa mfuatiliaji wa maneno ya Mungu, neno la Mungu linatuonesha habari za kisa cha mtu wa Mungu mmoja, Gehazi. Gehazi ambaye alikuwa ni mtumwa wa Elisha. Elisha siku moja alikuwa na kawaida ya kupita katika eneo lile akiwa na mtumishi wake Gehazi. Siku moja akafika katika nyumba ya mwanamke Mshunami. Alipopita yule mwanamke, Biblia inasema mwanamke mwenye cheo. Biblia inapozungumzia mwanamke mwenye cheo haizungumzii vyeo hivi vidogo vidogo, mwenyekiti wa kitongoji, balozi, si nani. Ilikuwa inazungumzia vyeo, vilikuwa ni vyeo kweli kweli vinavyotambulika. Lakini mwanamke huyu mwenye cheo alipomwona mtumishi wa Mungu Elisha akipita mara kwa mara katika njia ile akienda mahali fulani, ndipo akaamua kumshirikisha mume wake kwamba naona huyu mtu anayepita ni mtakatifu wa Bwana, tumfanyie chumba kidogo hapa, ili katika chumba hiki tumwekee kitanda. Si kitanda tu, tuwekee na kinara cha taa. Si hivyo tu, tumwekee na meza. Kwa nini aliweka vitu hivi? Alitambua vitu vya msingi kama mahitaji ya mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu atahitaji kulala, mtumishi wa Mungu atahitaji kusoma, akamwekea kinara cha taa. Mtumishi wa Mungu atahitaji kusoma, akamwekea meza. Hivi vitu vilikuwa ni vitu vya msingi sana. Akasema tumwekee. Tunajifunza vitu mbalimbali. Huyu mwanamke mwenye cheo kwanza anamshirikisha mume wake katika kufanya mipango. Huenda ingekuwa wanawake wenye leo wenye vyeo wangesema, nafanya tu, hela ninazo, nitajenga, nitafanya hivi. Lakini alimshirikisha, wakafanya ushirikiano, wakajenga. Lakini alipojenga, mtumishi wa Mungu Elisha akaamua kumshirikisha kijana wake, yani Gehazi. Anamwambia Gehazi, huyu mtu afanyiwe nini basi? Tumfanyie nini? Hebu kamuite. Anaitwa, anamwambia tukutandie nini? Tukuombee kwa amiri jeshi, tukuombee wapi? Akasema mimi nakaa katika jamaa yangu mwenyewe. Lakini Elisha kwa sababu alishirikiana na kijana wake, alishirikiana na mtumwa wake, na atendewe nini? Akasema Bwana, mimi naona huyu mtu hana mtoto na mume wake ni mzee. Basi Elisha akamwombea, akamwambia wakati kama huu utapakata mtoto. Akasema, Bwana mtumishi wangu, usiniambie uongo. Si kwamba aliona kwamba Elisha ni muongo, lakini ile ni kwamba ile ya kushtuka na furaha. So, Bwana wangu, inawezekana hili. Wakati ule ule, mwaka ule ule, kama mtumishi wa Bwana alivyomwambia, alishika mtoto. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunajifunza habari za namna watu wa Mungu wanavyopaswa kwenda. Je, unaishi vipi na mtumwa wako? Kumbuka Elisha aliishi vema na mtumwa wake aliyeitwa Gehazi mpaka anamshirikisha katika mipango. Bwana asifiwe. Lakini si hivyo tu, tunajifunza jinsi mwanamke Mshunami alivyokuwa anafanya ushirikiano na mume wake kupanga mipango, tumjengee hivi. Lakini si hivyo tu, tunajifunza jinsi mwanamke huyu alivyokuwa na busara, alijua vitu gani vya msingi vya kuweka katika chumba cha mtumishi wa Mungu. Alijua kuna kitanda, alijua kuna meza, kuna kinara. Vilikuwa ni vitu vya msingi sana, na hakika alifanya hivyo. Lakini kitu kingine tunajifunza ukarimu. Mwanamke huyu alikuwa mkarimu.
Ndiyo maana amefikia hatua ya kufanya ukarimu, kumkaribisha mtumishi wa Mungu Elisha ili apitapo pale aweze kupata huduma, apitapo pale apate chakula, anapopita pale apate sehemu ya kulala na apate muda wa kusoma akimtafakari Mungu. Swali kwako mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa mafundisho haya, swali ni hili kwamba je, nyumbani kwako chumba kile unachofanyia maombi, je, kina mambo yale ya msingi? Je, kuna meza? Je, kuna taa? Je, unapojenga nyumba yako unaweka mazingira mazuri ya kujifunza neno la Mungu? Ni jambo la kujifunza pia. Lakini je, maisha yako wewe na familia yako yanaleta ukarimu wa kukaribisha hata wageni? Lakini jambo lingine, je, maisha yako wewe unavyoishi mnashirikiana katika kupanga mipango katika maisha yenu? Ni mambo ya msingi sana katika maisha yetu ya kiroho. Hiki kisa kiweze kukusaidia sana. Mfululizo wa masomo haya utaenda kujifunza zaidi na zaidi jinsi Elisha alivyomshirikisha Gehazi katika kufanya mipango mbalimbali. Bwana akubariki katika siku ya leo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, unaposikiliza masomo haya usisahau kusubscribe, una comment na una share. Share na wenzako kwenye magrupu, share ili na wenzako wapate maneno haya ya kweli za neno la Mungu. Bwana akubariki unapofuatilia vipindi hivi vya Ijue Kweli katika jina la Yesu, amina.